Nikushukuru mkurugenzi kwa kushirikisha makampuni, kushirikisha wananchi na kuja kwenye maeneo mbalimbali ya soko. Umeendana na kauli mbiu ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Lakini washukuruni nyote mliojitokeza kuja kwenye zoezi hili. Tunayo maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila. Lakini tunayo maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo maelekezo ya makamu wa rais, waziri mkuu na naibu waziri mkuu ya namna ya kupanga wafanyabiashara ndogo ndogo. Wako wafanyabiashara wameanza, wanasema kutushika shurubu. Wameanza kupanga maeneo ya barabarani, wameanza kuzuia barabara za Kariakoo. Ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi, twendeni tukafanya operation kuhakikisha watu wanakaa kwenye yale maeneo ya awali tuliyokubaliana, lakini wakati serikali inaendelea na mchakato wa kuona mahala pazuri ambapo wafanyabiashara ndogo ndogo wataenda kuwekwa eneo la kudumu. Kwa sasa mkurugenzi, naamini katika wiki hii umeshapeleka magari ya matangazo, yameshakwenda kuwatangazia watu wetu. Ni wasihi wafanyabiashara ndogo ndogo tuache kuweka kila mahala. Jiji la Dar es Salaam sio kila mahala unaweza ukafanyia biashara. Yako maeneo ambayo yamepangwa. Wako wenzangu na mimi wanaingia Dar es Salaam sasa hivi, anataka mkurugenzi ampe eneo, akikosa anataka kwenda barabarani. Hilo haliwezekani. Haiwezekani ukafanya biashara kila eneo. Yako maeneo ambayo yamepangwa. Na sasa tunaona mkurugenzi na jiji la Dar es Salaam na mstahiki meya tumeanza kuboresha katikati ya jiji la Dar es Salaam kuja maeneo ya Kariakoo. Tuhakikishe tunaweka jiji la Dar es Salaam kuwa safi. Mheshimiwa Rais analeta wageni wengi. Lakini niwaombe, Mheshimiwa Diwani upo, niwaombe ndugu zangu wanasiasa wenzangu, tunapokwenda kuweka jiji la Dar es Salaam safi tuelewane. Tunakwenda kuweka jiji la Dar es Salaam safi. Wale wanaofanya biashara katika maeneo ambayo sio sawa hawatakiwi kufanya biashara maeneo hayo. Tuache siasa kwenye vitu ambavyo vina maslahi mapana ya taifa letu,